Ni hatari. Haleluya! Kama utaishi maisha bila kumtegemea Mungu ni hatari sana, manake shetani hajawahi kuwa na mpango mzuri na mwanadamu. Anasema mwizi haji aibe, bali achinje na aangamize na aharibu. Hiyo tumeisoma katika Injili ya Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Nikakwambia nikasema Yesu hapa alikuwa anamzungumzia nani? Shetani. Shetani ndio mwizi wa vibali vya watu. Shetani ndio mwizi wa nyota za watu. Shetani ndio mwizi wa wateja wa watu. Unasema mtumishi wa Mungu, mimi nina kibali changu. Unaongea nini asubuhi? Sikiliza, wewe hujaona unafanya biashara muda mwingi, unaona maongezeko hamna. Na sio kwamba huna kibali kwa wateja, unacho, lakini umeibiwa kibali chako. Aliyekuibia ni nani? Ni shetani. Ndio maana Yesu anasema mimi nalikuja wawe na uzima, uzima kwenye biashara yako, uzima kwenye kitu chochote kinachokuhusu. Unapomwamini Bwana, Bwana anaachilia na uzima. Anaposema tena uzima tele, manake uzima wa kutosha mwingi sana. Asubuhi ya leo, mahali popote unaenda mtumishi wa Bwana, mahali popote unaingia mwana wa Mungu, tafadhali ninakushauri kwa jina la Kristo Yesu, mwamini Mungu aliye hai ili aachilie ulinzi juu ya maisha yako. Mwamini Mungu aliye hai ili aachilie neema juu ya maisha yako, ili wale wanaopanga ili kukuibia, kukuharibia wasiweze, kwa sababu neema ya Bwana itakufunika, itakulinda. Mipango mibaya inayopangwa kwa ajili yako haitafanikiwa. Simama katika kumwamini Mungu siku ya leo ili aachilie ulinzi kwenye maisha yako. Haleluya, watumishi wa Mungu, maisha bila Mungu ni tatizo. Amini nakwambia.